Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Ungenifungua kwanza ili niweze kula vizuri.
Sikiliza, siwezi kufungua mikono. Kama hutaki baki na njaa yako. Sawa?
Ungefungua ningekula vizuri.
Hey, sijakufungua upige kelele. Nimekufungua ili ule. Sasa endelea na kelele zako uone nitakavyokufunga.
Kwani kwa nini hamtaki kunifungulia? Kwani mimi nimewafanya nini? Nifungulie niende nyumbani.
Umeshiba? Sasa kinachofanya uzungumze ni nini?
Nataka kwenda nyumbani.
Okay. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Inshallah.
Oh. Wow. Jina lako zuri kama mwenyewe ulivyo. Hakika binti wewe ni mtoto mzuri sana. Unaonaje ukiwa na mtu kama mimi?
Basi sio unifungue niende nyumbani.
Okay. Malizia kuna tutazungumza. Sawa.
Wewe sio mke wangu, wewe ni Angel. Wewe ni Angel. Ha! Angel. Wewe ni Angel. Hata ufanyaje wewe ni Angel, Angel.
Mimi sio Angel.
Wewe Angel.
Mimi mama.
Wewe Angel. Aya. Hata kujificha wewe ni Angel. Wewe ni Angel. Mimi sio Angel lakini wewe ni Angel, wewe bado ni Angel. Wewe Angel.
Wewe mimi sio Angel. Mimi mama.
Angel. Wewe sio mama, umeumbuka. Angel umeumbuka.
Sio Angel mimi. Mama.
Kaumbuka huyu. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe Angel. Mama wewe Angel.
Mimi sio Angel. Mimi mama wewe.
Ha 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 ha. Asante Baba. Vile nimemeza kimoja. Yaani kimeza vitatu singe. Hapana, ngoja nikamwambie mke wangu. Hapana.
Mishali. Natoka sufuria Mishali. Nataka kuwa ni binti mzuri sana. Bila shaka unajua kwa nini nakupenda Mishali.
Nifungulie basi. Kwani mimi nimewakosea nini? Siku zote mmenifunga hapa. Basi naomba mnifungulie.
Mishali, kitu ambacho hakiwezekani Mishali. Kwa sababu mtu ambaye ameniambia mimi nikufungie hapa hajakiruhusu.
Kwani huyo mtu ni nani? Niambie.
Hata nikikwambia huwezi kumfahamu.
Wewe nitajie tu bwana.
Hapana, haitowezekana. Msingi Mishali, tafadhali naomba usilie. Na kingine Mishali, unajua fika mimi nakupenda. Hakika Mishali ni mwanamke mzuri sana. Mishali, natamani sana kuona tabasamu lako.
Mimi naumia. Nifungulie basi kama kweli unanipenda nifungulie.
Kwani moyo wangu unanienda mbio nikipiga digidigi ya muonapo simba Mishali. Tafadhali naomba nisaidie kitu kimoja na nitaomba uniahidi. Je, nikikufungulia utanikubalia?
Nitakuongopea tu. Kwa sababu kwenye dunia hii nampenda mwanaume mmoja tu. Si mwingine ni Ramadhani.
Mishali, kwa maana hiyo upo tayari kupata mateso kwa sababu ya Ramadhani? Oh. Mishali, tafadhali naomba usifanye hivyo Mishali.
Nifungulie bwana.
Mishali, uko tayari kupata mateso kwa sababu ya Ramadhani?
Huyo ndo mwanaume ambaye nampenda. Siwezi kumpenda mwanaume mwingine yoyote bwana.
Okay.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Mganga bwana, kile ulichosema kweli, ulichosema ni kweli. Kwa sababu mpaka sasa hivi hata mimi nimehakikisha, nimeamini kabisa kuwa yule mwanangu Angel ndio mchawi mwenyewe. Lakini sasa Mimi nataka unipe dawa ili Angel nikamtoe huo uchawi, kwa sababu nimeshathibitisha tayari kwa yeye ndio mchawi. Sasa sijui unafanyaje kunipatia hiyo dawa.
Sawa, nikuelewa, lakini mimi mpaka niwaulize wenyewe.
Sasa endapo kama utauliza afu atakataa inakuwaje?
Wakikataa basi mimi siwezi kulazimisha. Siwezi kufanya kitu uongo. Watakuja kuninyonga mimi.
Babu, unaogopa kunyongwa?
Kuna mtu anaomba kutangulia.
Haya, waulize.
Mishari, leo nimekuletea chakula kizuri sana. Natumaini utakipenda chakula hiki Mishari.
Mimi sitaki kula.
Ina maana nitakwambia utashinda na njaa?
Sitaki kula. Sasa mimi nakulaje hivi umenifungia? Kama vipi nifungulie ndo nile.
Mishari, huoni kama utaniharibia kazi?
Nifungue, siwezi kukuharibia kazi.
Okay. Mishari, nimekufungua. Ila naomba usikimbie Mishari. Kwa sababu ukikimbia umeniharibia kazi Mishari. Na nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Siwezi kukimbia.
Serious? Okay. Mishari, tafadhali. Nimekufungua kwa sababu nakupenda. Naomba usiniharibie kazi Mishari. Sawa? Mishari. Nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Na nimefanya hivi, tambua kabisa nimeharibu kazi.
Usijali, si nimekuahidi kwamba sitokimbia. Nilikuwa nataka nikwambie kitu. Ungenifungulia na huko miguu nile nikila nile vizuri.